Huu ni Hikyo Rubimbi. Mwaka jana ulikuwa Bandizao, anza twende. Sasa kamilisha jamani. Sasa usiseme kila mwaka unaanza, unaanza. Nenda sasa. Umeshapata uzoefu Hikyo Rubimbi. Manake kamilisha, fanya, wajibika sasa. Hivyo ni mwaka unaoongeza juu ya ule. Kwanza tulianza na Igei Shamba, manake tafuta mbinu, mbinu tukazipata, Bandizao tukaanzia pale. Sasa fanya nini? Hikyo Rubimbi. Manake sasa kamilisha.
Okay. Kwa nini huu mwaka sasa hivi?
Huu mwaka kwa sababu tu kwa Kagera na Tanzania kijumla tumekomaa. Tumekomaa. Sasa tutengeneze kitu kionekane. Hikyo Rubimbi manake utengeneze kitu kinachoonekana. Sio maneno maneno tu bla bla. Unajua nchi nyingine walikuwa wanatulaumu wa Tanzania kwamba Watanzania tuko vizuri kwa maneno. Bla, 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 bla. Tunaongea ongea mambo mengi. Sasa usiongee tu, Hikyo Rubimbi, tengeneza kitu kionekane.
Ndio. Ndio.
Wajibika kionekane.
Bandizao kuna namna imemwandaa mtu kukabiliana na huu mwaka na maana yake.
Kwa sababu mtu alikuwa hajaanza, analalamika tu. Sasa unapoanza wala unaanza umeona inavyokwenda. Mwaka uliotangulia ulikuwa Igei Shamba, tafuta mbinu, tukatafuta mbinu, tukaanza mwaka jana. Sasa baada ya kuanza mwaka jana, sasa mwaka huu tukamilishe, kamilishe, tufanye kitu kionekane. Usije ukasema mimi naanza, naanza, umeshaanza. Sasa umeshaanza, tumefikia wapi? Hikyo Rubimbi. Fikisha, ikia, manake fikisha, tengeneza.
Utayari upo?
Ndio na mimi nashangaa na najiuliza maswali mengi kama utayari upo. Lakini kama upo tu utengeneze. Unatengenezwa, utayari unatengenezwa. Haujileti wenyewe.
Ndio.
Ni watu kuamua na kutenda.
Tunatamani tufahamu nani mwandishi au mleta wazo hili kwa mwaka huu. Tunajua kila mwaka huwa kuna mwenye jina. Sasa nani mwenye jina na ilikuwa kuwaje mchakato mzima wa kulipata hili jina?
Kwa kweli kwanza wagombe nani waliokuwa na miaka walikuwa wengi sana. Walikuwa wengi, walileta miaka mingi sana, maandishi mbali mbali. Na inaonyesha kwamba kwa kweli mwaka huu hauna mwenyewe. Kwa mfano mwaka juzi aliyoleta ni daktari na yuko Marekani, Canada, yuko Canada. Lakini mtu anayependa Bukoba na anaandika katika Bukoba na akaleta Igei Shamba. Mwaka uliofuata mwaka jana alikuwa ni msanii. Alikuwa ni msanii na msanii akauleta. Yaani msanii wa kawaida kabisa, sio chuo kikuu, sio nini, ni msanii wa kawaida. Ameanza darasa la 7, sijui kama ameanza form 4, sidhani, sijui. Lakini akaandika vizuri na akauleta Bandizao. Mwaka huu umeletwa na daktari mwingine, tena mwana falsafa, Padre Patrick Tibangayuka. Huyu ndiye ameuleta. Anafundisha falsafa yeye mwenyewe. Amepata digrii ya uzamivu katika falsafa na ndiye mkuu wa seminari kuu ya Ntungamo. Akajikunja naye akaandika. Ameandika vizuri sana, tena ndefu. Unaona falsafa nzuri kweli. Hivyo ukiona miaka hiyo mitatu kila mmoja una namna yake. Kuonyesha kwamba kwa kweli mwaka hauna mwenyewe, jina halina mwenyewe. Mradi ulete mawazo mazuri na yaingie kabisa katika muono unaoendelea.
Mchakato wa upatikanaji wa hili jina ulikuwaje? Ulikuwa mgumu kiasi gani au rahisi kiasi gani?
Ulikuwa mgumu kwa sababu waliokuwa waleta watu, kuna wengi wasomi walileta sana, wasomi wenye madigrii yao, kuna watu wa kawaida nao walileta. Tena jambo la kuchekesha, miaka mingi ni watu wa kawaida. Wasomi kushinda ni mara chache, kwa sababu wanaongea mambo ya juu sana. Watu wa kawaida wanaongea mambo ya kawaida, ndio sababu wengi ndio wanashinda mara nyingi, watu wa kawaida. Lakini mara hii walikuwa wengi wote. Basi kamati ikaketi, ikachambua, ikachambua mpaka dakika ya mwisho. Kwa kweli ilikuwa mchuano mkali sana.
Tuwakumbushe wasiofahamu au kutufuatilia pengine mwaka uliopita, mchakato wa upatikanaji wa hili jina mpaka linakuja kutangazwa kama leo, kuna kuwepo na nini inakaa kuketi na kuchambua hayo majina? Ni timu.
Ni kamati inayoongozwa na mkurugenzi wa Rumuli. Unajua alikuwa gazeti la Rumuli ambayo sasa alipo, lakini bado kiwanda cha Rumuli kipo na mkurugenzi yupo na ana kamati yake. Na kamati hiyo inakuja, kwanza wanatazama jina lenyewe kama kwa kweli lina kisi hali halisi.
Na watu wakilipata litawapa mchangamko, litawapa mwelekeo, litawapa dira. Na hiyo ikipatikana inakuja kwa maelezo sasa. Kama maelezo yako yanakidhi, na kama maelezo yako yanakidhi lugha, inaandikwa katika lugha ya Kihaya. Tuko Kiswahili lakini tunataka walau na utamaduni kidogo tuulinde. Hivyo lazima uiandike katika lugha ya Kihaya. Hivyo unajua tunaita emigani, emizo, yaani huwezi kukoti yale mambo ya wahenga, misemo ya wahenga uilete mle ndani, na mambo mengine yote uyalete mle ndani. Ukikizi yote matatu inakwenda. Lakini jambo kubwa sana ni jina lenyewe.
Hili jina la wana Kagera au ni la kitaifa?
Sasa hivi limeshakuwa la kitaifa. Kwa sababu tunaliongea kitaifa, wote wanauliza wameliitaje? Linatafsiriwa, tunafanya nini? Kwa mfano kuna mmoja zilizopita hasa na maelezo walitafsiri kwa Kiswahili, wengine wakaitia kwa Kiingereza, hivyo na tafsiri kuonyesha maana yake nini, lakini msingi wake ni Kihaya.
Tulikuwa na mwaka wa bandizao mwaka 2024 ni mwaka uliotambulika kama mwaka wa bandizao. Ulikuwa ni mwaka wa aina gani mwaka wa bandizao?
Mwaka wa bandizao uliitwa kwa sababu tulikuwa Kagera tunaambiwa kwamba tumeduaa, hatutendi. Kazi ya wanakagera ni kulalamika tu, hiki hakiendi, hiki hakiendi. Kila anayekuja awe mkuu wa wilaya awe mkuu wa mkoa ni kumlalamikia tu, awe mtendaji, katibu kata, nani, ni kumlalamikia tu, hiki hakiendi, hiki hakiendi. Lakini wewe unafanya kitu gani? Ndio sababu mwaka ule kwa kweli ukaitwa bandizao. Maana yake usiwatazame wengine, usilalamike kwa wengine, wewe anza kile kidogo ulichonacho kifanye kiende vizuri. Na kwa kweli katika Kagera na Bukoba ujumla, kwa kweli mwaka ule ulikuwa mwaka mzuri, wameanza kuchangamka. Na niseme, nasema mtu mpe kila mara mpe haki yake. Na mkuu wa mkoa Mama Fatma Abubakar Mwassa amechangia sana, amekuja na kauli mpya ya kulibrand Kagera. Kagera, unapoongea juu ya Kagera unaongea juu ya vita vya Idi Amin, lakini wengine walikuwa bado hawajazaliwa. Hawezi kulaumu vita vya Idi Amin na vilitengenezwa kabla hujazaliwa. Tangu umezaliwa ni miaka karibu 40 sasa, na bado unalalamika vita vya Idi Amin. Kwa vipi? Umeshindwa kufanya kitu chochote? Kwa kweli amekuja na nani kauli ya mpya, naye akasema tubandizao. Tukaanzia hapo kwa kweli tukaenda. Tukaanzia pale tukaenda. Hivyo kwa kweli kwa namna hiyo mwaka ule umekuwa mwaka mzuri sana. Mimi wakati nilikuwa madaraka kabisa, nilikuwa ndiye msimamizi wa jimbo. Hivyo niliweza kuingia katika kauli yake na kuweza kutembea nayo vizuri. Na hata katika jimbo tumeanza vizuri. Tukasema bwana, wana jimbo sasa tusianze kuongea mambo zamani hiki zamani hiki, sisi tunafanya nini, twende. Na kwa kweli wote walitikia mara moja. Na unakuta watu wengi sana wanaitikia, hata walio nje ya Kagera, unaona unakuja sasa. Kuja tuanze twende. Tuanze twende. Nimefurahi sana.
Ndio. Nini wito wako kwa Wanakagera, kwa Watanzania katika kuwezesha kuleta matokeo chanya ya jina la mwaka huu, ili mwaka kesho tunapokutana pengine tujadili mafanikio zaidi?
Ninayoambia ni kwamba Watanzania tusiwe wa maneno, tuwe wa matendo. Ndio jina la mwaka. Hikyo Rubimbi. Maanake kamilisha, onyesha matokeo. Tunachokifanya kiwe na matokeo. Kionyeshe kwamba umetimiliza kitu fulani. Sio tu unaongea ongea ripoti ndefu sana, makaratasi na makaratasi, lakini ardhini au katika uhalisia hakuna kitu. Hikyo Rubimbi. Fikisha, wajibika kwa namna moja au nyingine. Ili tukimaliza mwaka useme kwa kweli kipande nilichotaka kukifanya mwaka huu nimekitimiliza. Ujiulize hivyo uone kama kila mwaka inakuwa lazima utimilize, lakini mwaka huu tutie nguvu kwa zaidi. Kwa zaidi.